Naam, msikilizaji wa Voice of Siga, ikiwa ndipo unajiunga na sisi hapa ni Voice of Siga. Kumbuke kwamba kama unatufuatilia basi tumekuwa tukiongea about games ambazo zinachezwa katika uwanja wa the Sigalagala National Polytechnic kwa hisani ya the Christian Union ya the Sigalagala National Polytechnic. And what an honor. Niko hapa na kocha ambaye amekuwa ni kocha wa Zion na vile vile wa Blessing, ikiwa imeshikanishwa pamoja Zion and Blessing. Kocha anaitwa Brian Odhiambo na tunaenda kuongea naye masuala mawili matatu kuhusiana na mechi za leo, namna games zinaendelea na itakuwa ya muhimu sana. Kwa hivyo kama huja subscribe unaweza subscribe saa hii, like, share, alafu tuendelee na itakuwa muhimu sana. Kwa hivyo karibu tueleza majina, alafu tuambie pengine unatarajia nini katika hizi mechi?
Mimi naitwa Brian Odhiambo, nilikuwa coach wa Zion and Blessing. Kwa hii game nimeona ni mzuri. Shida ni time.
Time.
Time ni kidogo.
Kwani watu wanapewa time ya ngapi kucheza?
20-20, but ifaa ikuwe 45-45 ndio.
Unaongelea kwa mpira wa miguu?
Football.
Au football?
Yeah.
Oh, kwa hivyo time ni kidogo sana.
Time ni kidogo. Tena tuko na wachezaji wazuri. Sasa sijui shida ni maybe unajua tu kuna practice. Watu wamekuja tu wameshika. Unajua kwanza wa practice kwanza ndio wakikuja ndio sasa watu wanakuwa. Unajua unacheza na mtu hujai cheza na mpira. Lazima wa practice kwanza, ndio maana naona hapo hawakuniinterest. Wangeweka siku ya leo watu wana practice, sasa Sunday ndio tunaingia ball.
Na kama kocha ulisikia games ni leo, mbona hukufanyisha watu mazoezi jana?
Kwa unajua ilikuwa join, si ndio? Na nilikuwa tu na Zion au watu wengine sikuwa nawajua vizuri. Unajua tumemeet for first meeting. Sasa tukakaa hapo. Hata wengine ndio nimeona leo. Juu wakujangi kwa group. Sasa inabidi ku monitor, si niko kwa group ya Zion, siko kwa group ya Blessing. Sasa I cannot manage it. Ningekuwa tu kwa hizo group zote ningewasema wakuje then tufanye practice.
Kwa hivyo wa Zion ulikuwa umewafanyisha practice?
Siko wafanya juu. Unajua jana walikuwa kwa culturing day. Sasa unajua culturing day watu walikuwa busy hapa, wako wengine hawezi kuja. Juu hakuwa kuna field ya kucheza. Ni hapa tu Siga.
Kwa hivyo ingekuwa ngumu sana kufanyisha wachezaji wako mazoezi.
Ilikuwa ngumu sana.
Na licha ya kwamba hawakufanya mazoezi, lazima tutarejea mabao, sivyo? Lazima wapate ushindi katika mechi za leo. Ama wewe unasema namna gani? Sasa kwa sababu hawako train washindwe ama kwa sababu hawako train washinde? Wewe unaona?
Washacheza, washaenda kwa penalty, wamefungwa. Na hii saa hii tunaenda tu kusupport the other care group.
Na ilikuwa inacheza hao wa Zion na Blessing walikuwa wanacheza na timu gani ndio wakapigwa?
Ilikuwa Victory and Ebenezer.
Oh, ilikuwa walienda kwa penalty.
Walienda kwa penalty.
Alafu sasa kwa penalty kukatoka aje?
Penalty tulikuwa tumefunga tatu wakafunga nne. Juu shida ilikuwa tu nikiona wenye walichagua kwenda kupiga hiyo penalty. Hawakuwa watu wazuri sana. Angeangalia, unajua kuna watu walikuwa wanacheza midfielder. Hao wanajua ku balance hizi mambo ya kushoot ball. Sasa ndio mniona hapo hawako nini vizuri, hawako select vizuri.
Na wewe ni kocha, mbona huko select wale ambao wanaweza piga mikwachu vizuri?
Unajua referee alikataa nisiingie, nilikuwa tu nje. Walikuwa na organize hao, ndio. Walikuwa na organize, walikuwa na select hao wenyewe.
Wenyewe.
Siku.
Kwa hivyo pia imekuwa changamoto nyingine.
Hiyo changamoto nyingine.
Kwa hivyo coaches hawajapewa that priority ya kuhandle timu yao to the fullest, si ndio?
Ya
Na umesema kwamba ma defenders hawakuwa wazuri sana, ila midfielders wanakuanga wazuri sana kupiga. Tumeona defender kwa mfano Harry Maguire akienda mpaka anapiga penalty safi sana hata kuliko Zirkzee. Wewe unaona hapo pia si shida ni mchezaji peke yake?
Shida ni pressure, unajua pressure. Ukiangalia mtu wa kwanza amepiga mpira amefunga na wewe unakuja hapo utakuwa na pressure. You want to win. Na hiyo pressure itafanya uta win. Utakuwa na pressure. Unajua pressure. Pressure inafanya mtu anakuwa confused. Niliona watu wangu walikuwa confused hiyo pressure.
Kwa hivyo kama wana Zion and Blessing, ni timu gani imekuwa the difficult opponent wenye mmekutana nao kabisa kwa haya game, kwa hizi games?
So far si nimeona tu ni hiyo Victory na Ebenezer.
Hiyo yenye imetoka kwa matuta ya penalty.
Hiyo ya mwisho.
Lakini zingine zilikuwa mswaki mswaki.
Hata ingine sijui hiyo kuna care group ingine after hiyo walikuwa wa pili kucheza wa pili walikuwa sawa. Pia wao walienda kwa penalty.
Na kwa hizi mechi kuna yenye mmeshinda ama zote mmetandikwa tu?
Sisi so tumecheza tu moja, tujacheza ingine, ni moja tu.
Mmecheza. But sasa si kuna zingine hapa mbele?
I don't know where itakuwa juu kama umelose I think unaenda tu nyumbani. I don't know how.
Lakini zipo, nimekuwa na maorganizers wakasema kwamba yule ambaye amepigwa kwa raundi ya kwanza vile vile kuna raundi za pili hivyo hivyo. La vile vile yani umuhimu pia ni kwamba hata mkitolewa, mkikoa mwisho kuna kile kitu ambacho mtapata.
Sivyo? Umesikia mshindi anapata shilingi ngapi?
Nilisikia 3,000.
Alafu anayefuatia?
Na 2,000.
2,500.
500.
Alafu wa mwisho?
1500.
1500, sivyo? Alafu vile vile pia kuna ile zawadi ambayo atapewa yule ambaye atashindwa. Sasa hatujui na hatujaambiwa. Sijui atapewa baluni kila mtu aenda apuli.
Hata baluni itakuwa aje sasa? Baluni wanakutoa. At least wangewapea pesa kidogo. Unajua wako na ile bash ya July Leavers, kuna watu wana live wafaa wanunue vitu, kuna bash ya Care Group. At least wangepea kitu kidogo kama 500, 300, at least wanaweza.
Hapo unaweza shukuru.
Wanaweza shukuru.
Kwa hivyo ni maombi yako kwa organization team ya kwamba wa consider wale ambao wametolewa, wa appreciate kidogo.
Kidogo. Ndili wao wasione vibaya. Unajua maybe wakicheza hivyo wanaenda tu bure. Maybe walitaria wacheze hii ili wa boost account. Unajua kuna account ya H Care Group. Wafaa wa boost, kuna bash, kuna Leavers. You have to appreciate our nini ndio wakienda waende vizuri.
Kwa hivyo maswala ni mengi ila pesa ndio zinahitajika.
Pesa ndio inahitajika. Ndio maana tuko hapa.
By the way, umesema kitu muhimu sana, wasipopewa vile vile morali itashuka chini.
Morali itashuka. Sasa next time maybe wataona, ah, hata sina watu wa kucheza, siwezi kuja kucheza hiyo ni. Itakuwa hivyo.
Na tukikaribia kumaliza maliza, pengine tukiachana hapa na nyumbani, tukienda katika ugenini huko England, eh? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mtu wa Liverpool.
Mbona ukaamua kuendea the smallest team in the whole world?
Si Liverpool anakuanga na win. Liverpool anakuanga number 1. This is the best team.
Tukiweka Liverpool hapa kwa meza, tuingie katika trophy cabinet yenu na tuweke hapa Manchester United. Mmetushinda mataji. Kubali tu ama ukatae.
By the way, Liverpool mimi naona timu Liverpool si mbaya. Unajua Liverpool ukiangalia wanacheza vizuri. Ndio maana tena niliona game yao iko sawa sana.
By the way, congratulations kwa kushinda, kwa kutoa ubingwa wa ligi ya Uingereza. Congratulations sana. Na pengine tutarajie nini katika mwaka huu kwa fixtures ambazo zimetolewa?
Kwa
upande wa Liverpool kuna fixtures ambazo zimetolewa za kucheza mwaka huu ligi ya Uingereza. Kwa hivyo tutarajia nini upande wa Liverpool?
Watachukua number 1, hiyo ni obvious.
Bado watashinda?
Watashinda tu, wao ni watu nawaamini.
Kwa hivyo tunawatakia kila la heri, ila mjue kwamba Manchester United wako hapo nyuma. Tuko na kijana kwa jina la Cunha, eh? Hapo tu mbele kutishatisha kidogo, ameangusha Dias chini. Kidogo kidogo Van Dijk chini. Kidogo kidogo ndani. Anyway, nashukuru sana kwa muda wako. Sasa wito ambao unaweza toa upande wa soka ama games zote nchini Kenya ni gani?
Naona tu waongeze nini salary. Unajua salary ni kidogo, tena maisha imepanda. Wafaa waongeze au salary wa train. Unajua kuna hapa unafikiria mtu maybe anacheza, anaweza tumia drug. Sio wenye wanatumia drug wakicheza, wapunguze. Then sasa even leaders wa Kenya wakuwa serious na games za hizi. Juu the more unajua pesa wakilipa pesa kidogo, maybe mtu anacheza tu, hiyo ndio kazi anafanya. Sasa unajua ako na familia, ako na madhe huko wanamtegemea. So
Kuyakimu mahitaji inakuwa ngumu sana.
Inakuwa ngumu. Sasa inawalemea. Ili mtu hawezi cheza juu mtu akienda kwa uwanja ako na stress, school fee, watoto, parents, hizi vitu kama hizo.
Wengine ni wazazi wanacheza mipira, inafaa wapeleke watoto shule, walipie karo, na masuala mengi mengi ya familia, sivyo?
Mengi.
Kwa hivyo nashukuru sana. Huyu ni Odhiambo. Ila atatuambia wewe ni Mluhya ama mtu kutoka Lakeside?
Mimi ni Brian Odhiambo, natoka Homa Bay, place inaitwa Kanyada.
Ala, Nyadhiwa. Nyadhiwa.
Mimi ni Jaluo.
Wewe ni Jaluo. Kwa hivyo asante sana kwa muda wako, ila nakwambia tu ya kwamba uhamie in the biggest team in the whole world, Manchester United. Hizi zingine hatujui ni gani. Msikilizaji, amekuwa Brian Odhiambo.
Wanifollow TikTok.
Kidogo. Huyu ni Brian Odhiambo na ni kocha wa Ebenezer na vile vile Zion.
Blessing and Zion.
Samahani, wa Zion na Blessing, na tumeongea naye masuala mengi, ila tukimalizia atuambie social media handles zake, alafu itakuwa sawa.
Kat TikTok natumia Brian Odhiambo dot Brian Odhiambo 64. Kuna at TikTok Lite natumia Brian Wuod Asego Kanyada. Facebook Wuod Asego Kanyada.
Brian Wuod Kanyada. Wuod Asego Kanyada.
Then FB natumia tu Brian Fighter Wuod Min Okoth.
Brian Fighter. Wait a minute, wait a minute, wait a minute. Ambia majamaa subscribe hapo kwa Voice of Siga, pia itakuwa shukran sana.
Sawa, nimeshukuru.
Kwa hivyo unaweza waambia live hapa wa subscribe kwa Voice of Siga.
Nawaambia wasikilizaji wenye wananiona wasubscribe Voice of Siga, watakuwa wanapata taarifa. Hapa ndio taarifa.
Hapa.
Hapa ndio taarifa. Ukiingia hapa hivi, ukitaka anything, unaona hii shule, kuja tu kwa hii.
Hapa ndio taarifa. Ni hapa.
Ni hapa tu.
Msikilizaji, amekuwa ni Brian Odhiambo ambaye ni kocha wa Zion na Ebenezer. Kumbuke kwamba hii ni Voice of Siga. Asante sana kwa muda wako, ila kwa sasa kwa heri.